Najua unatenda, najua unafanya, lipi jambo gumu usiloliweza? Uwe mbele yangu, ongoza hatua zangu. Mwanadamu ni nani aweze pinga? Ni furaha iliyoje kukutana na wewe tena asubuhi ya leo njema, asubuhi murua ambayo Mungu ametukirimia mimi na wewe, tumeweza kuonana tena mahali popote ulipo, pengine ni nyumbani kwako au ofisini au upo katika chombo cha usafiri unaelekea eneo lako la kazi. Nikukaribishe tena ndugu mpenzi mtazamaji katika kipindi cha Morning Shine. Ni wakati ambao mioyo yetu inatakiwa kushine, kung'ara katika namna ambayo Mungu ameweka neno lenye nguvu na matumaini ndani yetu. Nimeanza na wimbo huo, maneno mazuri kabisa ya ukiri ya ushindi kwamba najua unatenda. Ni moja ya utunzi ambao Mungu amenisaidia kufanya katika wimbo ambao unakuja hivi karibuni, na hasa kwa kuwa pia Mungu amenipa kipawa katika kumwimbia yeye na kumsifu yeye. Nikukaribishe tena, kama nilivyosema, jina langu ni Pastor David Michael Ngwale, ni mchungaji msaidizi kutoka katika kanisa la TAG House of Grace Chapel chini ya mchungaji kiongozi Senior Reverend Omega Sagi Kipemba. Na shukuru sana tena kwa nafasi hii. Ninalo neno jema sana kukuuliza na kushirikishana pamoja na wewe siku ya leo tunapoianza asubuhi. Mara zote asubuhi ni wakati ambao akili inakuwa ni mpya, akili imechangamka. Neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Zaburi ya 138 mstari wa 8a. Tutasoma tu kipande kidogo sana lakini tutoke na kitu ambacho kitasaidia kuifanya siku yetu na siku zetu ambazo Mungu anatukirimia kuwa zilizojawa na uchangamfu na tabasamu na zaidi sana ubashasha ambao unaleta matokeo tunaporudi jioni tena nyumbani tukikutana na familia zetu na ndugu na wapendwa ambao tuliwaacha katika kipindi fulani. Biblia inasema kwamba Bwana atanitimilizia mambo yangu. Wow. Hii ni kauli nzuri sana. Ni mtumishi wa Mungu Daudi anasema Bwana atanitimilizia mambo yangu. Mtazamaji, nikuulize swali. Najua unapokwenda kulala usiku baada ya ratiba zako za kutwa, unakuja na maswali na ratiba na mambo ambayo unapotazama katika kumbukumbu yako au notebook yako kwamba lipi nimefanikiwa kufanya, lipi sijafanikiwa kufanya. Na pengine hata unapoamka asubuhi vivyo hivyo unawaza kwamba itakuwaje jambo langu, itakuwaje biashara yangu, itakuwaje eneo langu la kazi, itakuwaje ile mipango ambayo ninayo, itakuwaje yale malengo ambayo nimejiwekea katika siku hii ya leo. Napenda nikuhimize na kukutia moyo kwamba tuungane siku ya leo kuwa na mtazamo ambao mtumishi wa Mungu Daudi alikuwa nao. Anasema Bwana atanitimilizia mambo yangu. Bwana atahakikisha kila kitu kinakwenda mwanana. Bwana atahakikisha kila kitu kinakuwa murua, bila kujali vile ulivyo, bila kujali yale ambayo hujaweza kufanikisha kwa siku ya jana, bila kujali uhalisia unaweza kuuona au ukausikia siku ya leo, bila kujali taarifa ambazo unaweza kuzipokea au hata umezipokea asubuhi ya leo au hata usiku ulioendelea siku ya leo. Daudi anakili, ana mtazamo huu kwamba Bwana atanitimilizia mambo yangu. Napenda nikuulize swali tena, rafiki yangu mtazamaji, unaona nini juu ya mambo yako unayokabiliana nayo? Unaona nini juu ya ratiba ambazo unaelekea kuzikabili siku ya leo? Unaona nini juu ya mipango ambayo umejiwekea wewe katika taasisi pengine unayofanyia kazi, katika huduma ambayo pengine upo, katika familia ambayo pengine upo, na katika kila mipango ambayo Mungu amekupa kuitekeleza? Unaona nini? Unaona kutimilizika au unaona kupunguka? Leo nataka tutoke na mtizamo endelevu katika maisha yetu kwamba Bwana atanitimilizia mambo yangu. Unaweza kuwazingatia ndege asubuhi wanapoamka. Hawana gara hawa ndege, wala hawana kiota au kigenge cha kuweza kukula, kuhakikisha kwamba wanapata nafaka wanakula. Lakini kila itwapo leo ndege asubuhi wanapoamka utasikia wakiimba nyimbo, wakitaja sauti zao, wakipeperusha mabawa zao, wengine wakijikung'uta mbawa zao vizuri kabisa. Nafikiri ningekuwa naweza kutambua lugha yao vile wanavyoweza kusema, ninaweza kuona mioyo yao ya uchangamfu kwamba wanafurahia asubuhi njema ambayo Mungu amewakirimia, bila kuhofu kwamba itakuwaje, bila kujali kwamba watakula nini na wapi watapata chakula chao. Lakini hii ndio hakika ambayo wanayo kila itwapo leo, kwamba Mungu aliyetupa sababu ya kuwa wazima na kuiona asubuhi njema, basi Mungu anashughulika kwa habari ya maisha yao. Ndege wanatuzidi. Je, si zaidi sana sisi? Yesu anasema hivyo kwamba je, si zaidi sana ninyi ambao mnampenda Mungu, mnajali mambo ya ufalme, Mungu atafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu mtazamaji. Napenda nikushikishe habari moja ya mtumishi wa Mungu ambaye Biblia inamtaja katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4. Wewe unaweza kusoma kuanzia mstari wa 10 na kuendelea, lakini mimi napenda nikushirikishe mstari wa 26 tu, tuone mambo matatu ambayo mwanamke huyu aliyafanya. Biblia inamtaja kama ni mwanamke Mshunami, haijamtaja jina lake. Inamtaja kama ni mwanamke mwenye cheo, mwanamke ambaye aliona utumishi, aliona mamlaka, aliona nafasi ya mtumishi wa Mungu aliyeitwa Elisha kwa wakati ule, nabii huyu wa Mungu mkubwa kabisa. Na akamshawishi mumeo kwamba tunaweza kufanya chumba kwa ajili ya huyu mtumishi wa Mungu ambaye anakuja mara zote. Na mara baada ya kufanya kile chumba, wakatengeneza mazingira yote rafiki ya kusababisha kwamba kila anapokuja au kila anapopita kuelekea katika njia ile, yule mtumishi wa Mungu Elisha anaweza kupata mahali pa kuketi na kupumzika na kumtafakari Mungu wake katika utumishi. Ndipo mtumishi wa Mungu aliguswa, akasema hapana shaka tunatakiwa kutenda jambo kwa ajili ya huyu mtu. Na mazingira yakawepo ambapo mwanamke yule aliulizwa, Bwana, unahitaji nini katika nyumba yako? Mwanamke akasema, mimi sina mwana, sina mtoto. Mtumishi wa Mungu akatamka neno la baraka kwamba panapo majira kama haya mwakani utapokea mtoto. Na ikawa hivyo sawasawa na neno la Bwana lililoachiliwa katikati ya mtumishi wa Mungu Elisha. Lakini cha ajabu cha kushangaza, yule mtoto katika makuzi yake, Biblia inaonyesha kwamba ilitokea ameumwa na kichwa akiwa katika shughuli pamoja na baba yake shambani, na yale maumivu ya kichwa yalimpelekea kuumwa kiasi ambacho aliweza kufariki. Biblia inaonyesha vile ambavyo mama huyu jasiri, mama huyu mwenye imani, mama huyu mwenye mtazamo chanya, mama huyu anayeona kutimilizika, mama huyu anayeona muujiza mahali popote bila kujali uhalisia. Biblia inasema alimchukua yule mtoto na kumfikisha katika kile chumba ambacho alikuwa anamlaza mtumishi wa Mungu Elisha. Na Biblia inasema alifunga milango yake, akaenda, akakokota, akapanda katika punda mbio haraka kabisa kumwelekea mtumishi wa Mungu mahali alipo katika mji wake anaoketi, manake mtumishi wa Mungu Elisha. Biblia inaonyesha kitu ambacho napenda nikushirikishe siku ya leo, hasa katika mstari wa 26, wakati akiwa mbio anakimbia. Mstari wa 26 kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4, Biblia inasema tafadhali piga mbio uende haraka. Huyu ni mtumishi wa Mungu Elisha, anamwambia mtumishi wake Gehazi kwamba ninamwona mwanamke yule Mshunami anakuja, hebu piga mbio, enda haraka kamuulize kwamba je, hujambo? Je, mume wako hajambo? Je, mtoto wako hajambo? Wow! Tazama jibu la mwanamke huyu. Mwanamke huyu akamwambia mtumishi wa Mungu Gehazi, mtumishi wa Elisha Gehazi, akamwambia kwamba hawajambo. Hawajambo. Katika lugha ya Kiingereza aliwauliza, is everything okay? Is everything all right? Naye akajibu, it is all right. It is well. Mtumishi wa Mungu, nakuuliza siku ya leo asubuhi, je, kila jambo katika maisha yako liko sawia? Liko mwanana? It's everything okay with you? Mwanamke yule akajibu, hawajambo. Je, tujiulize mimi na wewe siku ya leo, ni kweli kwamba mambo yalikuwa sawia? Hapana.
Kwa sababu huyu mwanamke alikuwa na maumivu ya mtoto aliyekufa. Lakini unaona tabia tatu ambazo huyu mwanamke alizionyesha siku ya leo. Jambo la kwanza, ndugu mpenzi mtazamaji, ambao napenda tujifunze siku ya leo, ni kwamba huyu mwanamke alikuwa na picha kamili na mtazamo kamili wa muujiza aliyokuwa anautarajia kwenye maisha yake. Wewe ni mkurugenzi wa biashara yako. Wewe ni mkurugenzi wa taasisi yako. Wewe ni mtendakazi katika biashara yako, eneo lako la kazi. Wewe ni mwanafunzi. Wewe ni mama katika familia. Chochote vile ulivyo, je, unayo picha kamili ya muujiza ambao Mungu anataka atende juu ya maisha yako? Mwanamke huyu sio kweli kwamba mambo yalikuwa sawia, lakini kilichomfanya aseme kwamba hawajambo ni kwa sababu ya picha aliyoiona, pamoja na kifo cha mtoto wake ambaye ni mtoto wa pekee. Bila shaka alimpenda na ni mtoto aliyepatikana kwa neno la kimuujiza, neno la kinabii, lakini anakimbia mbio, anasema hawajambo. Kwa nini? Ndani yake alikumbatia picha ya muujiza, picha kamili. Ndio maana Daudi anasema Bwana atanitimilizia mambo yangu. Aliona kutimilizika kwamba pamoja na kufa kwa mtoto huyu, pamoja na kutoweka kwa mtoto huyu, lakini mimi ninayo picha kwamba huyu mtoto atarejea katika uzima wake, atarejea katika afya yake. Pamoja na mambo ambayo hayaendi sawia kwenye kampuni yako, pamoja na mambo ambayo hayaendi sawia kwenye familia yako, pamoja na mambo ambayo hayaendi sawia kwenye jamii yako, aidha familia yako, pamoja na mambo ambayo hayaendi sawia katika mipango yako, nataka utengeneze picha ya kwamba Mungu atakutimilizia mambo yako. Mungu hafanyi mambo nusu nusu. Anasema kila kutoa kuliko kwema na kamilifu kunatoka kwake Mungu Baba, ambaye kwake hakuna kivuli cha ugeugeu. Tabia ya pili ya mwanamke huyu ninayoiona, alikuwa ni mwenye imani isiyoyumbishwa na uhalisia. Alikuwa ni mwenye imani isiyoyumbishwa na uhalisia. Ndugu zangu, tupo katika ulimwengu ambao mazingira sio rafiki, habari tunazozisikia sio rafiki, watu tunaokabiliana nao sio rafiki, watu tunaokutana nao sio rafiki, na pengine wanaweza kutishia usalama wetu, the assurance of our security, usalama wetu, uhakika wa usalama wetu, uhakika wa familia zetu, uhakika wa biashara zetu, uhakika wa mipango yetu, uhakika wa huduma ambazo tunazifanya kwa watu. Tunasikia habari mbaya, tunasikia habari mbaya. Mathalan sasa hivi tunasikia habari za matetemeko kule Komoro au Morocco kama sikosei. Ni habari mbaya na zote, na nikuhakikishie kwamba hizo habari mbaya zitaendelea kuwepo. Lakini kinachoweza kusababisha mtu mmoja kuishi, mimi na wewe kuishi, ni kwa habari ya imani iliyo kinyume na uhalisia. Biblia inasema mtu hatoishi kwa mkate tu, lakini katika kila neno linalotoka katika kinywa cha Bwana. Nataka siku ya leo utoke na neno la Bwana kwamba mimi sio mtu nitakayeishi kulingana na uhalisia. Siishi kutokana na miemko ya mambo ambayo yanakabiliana nayo. Siishi kutokana na mazingira yanasema nini. Siamuliwi kutokana na uhalisia ambao ninauona kwa macho au hata kuusikia. Siamuliwi kutokana na uzoefu ambao pengine watu kadhaa wa kadha niliokuwa nao karibu wamekuwa nao. Wamekutana na ugonjwa huo ambao mimi ninao. Wamekutana na wametembea katika biashara, wamefanya biashara ambazo hizo hizo ambazo mimi nafanya. Wamefungua kampuni ambazo hizo ambazo mimi nilifungua, na pengine wao wameshindwa. Huo sio uhalisia utakaoongoza maisha yangu. Uhalisia utakaoongoza maisha yangu ni neno la imani kwamba Mungu atatimiliza mambo yangu. Huyu mwanamke alisimama na neno hilo kwamba Mungu atatimiliza mambo yangu. Pamoja na mtoto huyu kufa, ni uhalisia, ni kweli. Mtoto huyu amekata pumzi zake, ni kweli. Mtoto huyu amepotea, ni kweli. Lakini mimi nina imani kwamba huyu mtoto atarejea katika uzima. Praise the Lord. Yes. Bwana atatimiliza mambo yangu. Na jambo la tatu ambalo naliona katika mwanamke huyu, alijua mahala sahihi pa kuelekeza au pa kuumimina moyo wake. Alifahamu maeneo sahihi, alifahamu wapi ni eneo sahihi la kumimina moyo wake, la kueleza haja zake. Huyu ni mtumishi Elisha. Gehazi anamjia, anamwambia, nimetumwa na bwana wangu nikuulize, vipi hawajambo nyumbani? Vipi hajambo familia yako? Vipi hajambo mumeo? Lakini mwanamke yule akasema hawajambo.
Biblia inaonyesha baada ya mistari kadhaa alipomfikia mtumishi wa Mungu Elisha, anasema akaeleza yale yaliyomsibu, yale yaliyokuwa sababu ya safari yake. Anasema, Bwana wangu, nimekuja, mtoto wangu ambaye uliomba kwa ajili yangu na akapatikana amefariki. Nataka utamke tena neno kwamba mtoto wangu arejewe. Imani yangu ni kwamba mtoto wangu anaweza kuishi kwa neno ambalo utaliachilia mtumishi wa Mungu. Alifahamu wapi aelekeze moyo wake, wapi amimine moyo wake. Mpendwa mtazamaji, unao marafiki, unao ndugu, unao watu wa karibu, unao watu ambao wanaweza kushika mkono, ni kweli. Lakini napenda nikuhamasishe siku ya leo kwamba katika mambo yote ambayo unakabiliana nayo, mpe Mungu nafasi ya kwanza. Katika maombi yote ambayo unayo, mpe Mungu nafasi ya kwanza. Katika changamoto zote ambazo unazo, mpe Mungu nafasi ya kwanza. Kwa lugha nyingine, mimina moyo wake kwako. Katika maumivu yote ambayo unayo, mpe Mungu nafasi ya kwanza. Kwa lugha nyingine, Mungu awe rafiki yako wa kumweleza kabla ya wengine. Daudi anasema, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada utatoka wapi? Milima inawezekana ni watu, milima inawezekana ni ndugu, milima inawezekana ni rasilimali ambazo unazo, milima inawezekana ni mipango mizuri ambayo unayo katika taasisi, katika huduma na katika biashara yako. Milima pengine hata ni afya nzuri ulionayo, unategemea hiyo. Milima, vyote ambavyo vinaweza kutoa nafasi ya Mungu kwenye maisha yako, vinaweza kuwa ni milima, maeneo ambayo unaegemea, unatazama, msaada wako utatoka. Lakini huyu mwanamke alijua wapi aelekeze au mimine moyo wake, eneo sahihi la kumimina moyo wake. Wakati mwingine tumekutana na vita, tumekutana na kukatishwa tamaa kwa sababu mioyo yetu, maumivu yetu tumeyaelekeza kwa watu ambao sio sahihi. Na watu wamechukua maumivu yetu, wamechukua taarifa zetu, wamechukua siri zetu kuharibu maisha yetu, kutengeneza uadui katikati yetu, kutushambulia katikati yetu. Asubuhi ya leo, mambo matatu napenda nikukumbushe ambayo yamekuwa ni tabia ya huyu mwanamke. Kwamba jambo la kwanza, alitengeneza picha ya muujiza aliyokuwa anautaka. Alitengeneza picha ya baraka anayoiona katika maisha yake. Lakini jambo la pili, huyu mwanamke alikuwa ni mwenye imani. Imani iliyokwenda kinyume na uhalisia, iliyokwenda kinyume na taarifa alizozisikia, iliyokwenda kinyume na mambo ambayo yalikuwa yanamkabili kwa wakati huo. Lakini zaidi sana alijua wapi aelekeze moyo wake, wapi aelekeze au mimine na amimine machungu ya moyo wake, wapi aelekeze kilio cha moyo wake. Na kwa namna hiyo aliungana pamoja na Daudi kusema kwamba Bwana atanitimilizia mambo yangu. Naomba niombe kukutamkia baraka asubuhi ya leo. Baba, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya asubuhi njema umeifanya kwa ajili yetu. Vile sisi kuwa hai inamaanisha kwamba Mungu una mpango na makusudi katika maisha yetu. Tunakubariki kwa ajili ya kazi hiyo njema. Asante kwa kuwa unasema yoyote hawezi kusumbuka kuongeza idadi au urefu wa siku yake. Kama tumeweza na tumeshindwa kuhesabu idadi ya nywele ambazo tunaweza tukazikunja katika viganja vya mikono yetu, jambo dogo hilo limetushinda. Mungu unasema tusisumbuke kwa habari ya nini tutakula, nini tutavaa. Tusisumbuke kwa habari ya mambo yetu yatakwendaje, lakini tujifunze kukabidhi wewe na kutwika wewe fadhaa zetu. Asubuhi ya leo namuinua mtazamaji popote alipo. Baba, ninaomba neno hili la ukiri, neno hili la mtazamo sahihi, neno hili la imani, neno hili la kuelekeza na kuumimina moyo wake likaumbike ndani yake, katika mipango yake, katika taasisi anayofanyia kazi, katika huduma ambayo Mungu umemjalia kuifanya, katika kila malengo ambayo Mungu anayo, na katika kila eneo ambalo Mungu utampa kukanyaga asubuhi ya leo. Ninatamka baraka katikati ya safari zake zote. Baba, ukatimilize mambo yake. Mtazamaji, nimalize kwa kuuliza, je, hujambo? Mipango yako haijambo? Kazi zako hazijambo? Afya yako haijambo? Natumaini utajibu hujambo.
Nikutakie baraka njema katikati ya siku ya leo. Mungu akubariki sana. Jina langu ni Michael David Ngwale. Shalom, barikiwa sana. Asante.